Songa mbele sasa hivi tuangazie masuala ambayo yanazidi kugonga vichwa vya habari. Ni kwamba baada ya kupigwa marufuku mgombea kiti cha ugavana wa Mombasa, alikuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa ameelekea mahakamani akitaka tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kutochapisha rasmi majina ya wawaniaji wote wa ugavana waliosajiliwa na IEBC katika kaunti ya Mombasa. Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Baada ya kupata kipigo cha kumrithi gavana wa sasa wa Mombasa Ali Hassan Joho, sasa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameelekea mahakamani Mombasa mbele ya Jaji John Mativo. Baadhi ya maombi ambayo Sonko ameomba ni kushinikiza tume ya mipaka na uchaguzi IEBC kutochapisha rasmi majina ya wagombea wote saba wa ugavana katika kaunti ya Mombasa kutokana na sababu kuwa na nia ya kuwasilisha kesi dhidi ya IEBC katika kamati ya kupokea malalamishi kwa kukosa kupokea stakabadhi zake na kuruhusiwa kuwania ugavana.
Form for stamping.
Mnamo Jumanne, Sonko alipata pigo baada ya IEBC kukatalia stakabadhi zake Sonko kwa madai kuwa hajatimiza masharti ya maadili kama ilivyo katika kifungu cha 6 cha katiba kuhusiana na uongozi baada ya kutimuliwa kama gavana wa Nairobi mnamo Disemba mwaka 2020 na bunge la Nairobi.
Are you supposed to get orders from the court to hear anybody?
Once you quash, you direct. So the court directed that the case
So are you teaching the court what the job they're supposed
Msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Mombasa Swalaha Yusuf anasema Sonko hakuwa na maagizo yoyote ya mahakama ya kuishinikiza IEBC kumwidhinisha kama mgombea jinsi ilivyoripotiwa katika vyombo vya habari.
The point is so clear. If there is a case, a pending appeal at the Supreme Court, the commission said there's no pending appeal. And if there's no pending appeal, you cannot be.
So, Commissioner, there is a pending appeal.
That's why I said the court should have given that order to IEBC that there's a pending appeal here.
Hiyo Jumatatu, mahakama ya majaji watatu ilipinga maagizo ya awali ya kuitaka IEBC kutopokea stakabadhi za Sonko hadi kesi zingine tatu za kumzuia Sonko kuwania ugavana zimesikizwa. Majaji David Majanja, Chacha Mwita na Mugure Thande, hata hivyo, wanasema maagizo yao hayashinikizi IEBC kumuidhinisha Sonko. Sonko amewataja IEBC, Wafula Chebukati, msimamizi wa IEBC Mombasa na mwanasheria mkuu katika maombi yake.
But the only sticky issue is the issue of Article 75 on the standing of public officers who have been impeached. And our position as the legal team for Honorable Sonko is that he has a pending appeal at the Supreme Court of Kenya, being petition number 008 of 2022. That appeal is coming up on Friday the 10th, June 2022 for directions.
Wakati nilikuwa impeached kama governor wa Nairobi, Bwana Chebukati ali gazette by election ya Nairobi ifanyike. Then baada ya siku 5 tarehe 4 Januari 2021, Chebukati aligazette watu wale watasimama ama kugombea kiti cha ugavana Nairobi, na wale watu waliorodheshwa kwa hiyo gazette notice, mmoja wao alikuwa ni governor aliyeimpeachiwa Kiambu under the same article 75.
Sonko anadai kuwa hakupewa wakati mwafaka kuweza kujitetea na vilevile kuelezewa kikamilifu na tume ya mipaka na uchaguzi IEBC.
Kwa hivyo mimi sioni vizuizi zile tunawekewa, sioni kama ni vizuizi za sawa, na this is what I'm telling IEBC. I want to repeat myself. Is there a law for Sonko, law for Waititu, law for Chebukati, I mean for Waluke?
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Namna tukisonga mbele tuangalie masuala mengine sasa hivi ambayo yanafungamana pia na uchaguzi. Ni kwamba wagombeaji wengi na haswa wa urais kuidhinishwa kugombea nyadhifa mbalimbali, macho yote sasa yameelekea